Pole na safari.
Mimi nishapoa, ndio maana nimefika hapa.
Ndiyo bwana, mimi nimefurahi sana ujio wako. Hapa si salama sana, maana kuna moto unafukuta chini kwa chini, na huo moto kama utakuja lipuka, unaweza ukaleta maafa kiasi fulani.
Haya, matatizo gani tena Bashir?
Moto huo bwana ni wa mke wa Masudi
Huu mjombako Masudi?
haswa.
Ndio. Ana nini mke wa Masudi?
Hapa bwana kuna fununu inayoendelea kwamba yule mtoto wa Masudi si mtoto wake.
Haya, yule mtoto ni wake, si wake, mizimu itabainisha.
Sasa mimi nakuja hapo hapo. Lengo kubwa na madhumuni yangu, nafahamu kwamba wewe ni mtu mkubwa,
Ndio.
una busara na hekima.
Sawa.
Kwa nini hili jambo usilimalize? Kwa sababu na maana ya kusema hivyo,
Ndio.
huwezi jua Masudi na mkewe wanapendana kiasi gani, na endapo itafahamika kama mfano, sina uhakika hata mimi nazungumza tu, endapo itafahamika kwamba kweli yule mtoto si wa Masudi, huoni hapa wameshafarakana.
Ndio. Umesema kweli sana, lakini mimi nasema hivi, kwa nini mtu awe anang'ang'ania matunda sio yake, wakati ukweli wa kuweza kubainisha kwamba hii ni kweli na hii si kweli upo?
Ni sawa, sijakataa, uko vizuri sana, lakini shamba la Masudi akaingia mtu mwingine akipanda mbegu pale, mazao ni ya nani?
Ni ya mwenye shamba.
Mazao ni ya nani baba?
Pamoja na kwamba ni ya mwenye shamba, lakini kwa nini mtu ang'ang'anie matunda sio yake?
Ndiyo.
Mahali pa kupeleka matatizo yetu papo hapo ndio mbivu na mbichi itafahamika.
Karibu bwana shemeji, sisi bado tupo.
Asante sana bwana. Ah, vipi?
Ah, salama kaka, haya za huko.
Ah, salama tu, nashukuru.
Kwema.
Ba mkubwa huyo.
Ah, vipi za hapa?
Nzuri.
Nzuri.
Shikamoo baba.
Marhaba, hali gani?
Kwema, acha nikupokee mzigo.
Haya mama.
Karibu shemeji.
Asante sana shemeji.
Shikamoo.
Marhaba.
Ah, vipi na huko naona
Nashukuru, nashukuru. Sijui hapa nyinyi na watoto.
salama kabisa. Karibu kaka.
Haya, asante.
Ah, lete habari.
Sawa.
Ah, vipi na safari?
Ah, tumepata rabsha kidogo, lakini ndio hivyo mambo ya safari haya.
Ndio mambo ya safari.
Semeni, hebu tupishe kidogo mama.
Nenda ndani mara moja.
Huyu naye kiambara kenda.
Vipi jamani, hii habari mlionipigia simu mmekushazungumza naye?
Tumeshaongea naye kaka.
Ndio.
Tumeongea naye lakini cha maana hamna. Kila tulivyomuuliza binti ameng'ang'ana ng'ang'a ng'ang'a, lakini hili
Moja tu.
amekataa. Mimi nimemuuliza, wifi amemuuliza, lakini amekataa kata kata, msimamo wake ni ule ule.
Sawa. Ndio. Sasa nikwambie, nendeni mkazungumze kwa umoja, wewe ukiwepo na huyu akiwepo, ili tuangalie jibu lake la mwisho. Sawa?
Lakini shemeji sijui maana binti ana msimamo, lakini Waswahili anakwambia mkubwa dawa.
Ndio.
Bora umekuja wewe, haya yote yataisha.
Sawa sawa sawa.
Haya, ngoja twende.
Ah, nendeni.
Mbona unakata tamaa mapema?
Ah, kaka wewe.
Bwana shemeji,
Naam.
kwa nini hili jambo usitumie hekima zako na busara tukalimaliza? Kwa sababu na maana ya kusema hivi, unajua wanapogombana watu wawili lazima kutakuwa na mashabiki.
Naam.
Hawa watampendelea huyu na hawa watampendelea huyu.
Ndio. Ndio.
Ni kama itakuwa hivi, patakuwa na mtafaruku mkubwa sana hapo.
Sawa. Mashemeji, umezungumza sana na hizo ndio fikra zinazotakiwa kwenye uzee, lakini kuna jambo moja ambalo halitakiwi tulisahau. Hawa wanawake wakishashikia jambo kidedea, lazima lifanyike hivyo hivyo. Kwa hiyo kama nitabadilisha, patakuwa na mtafaruku mkubwa kuliko hivyo ulivyofikiria mashemeji.
Lakini ufahamu kwamba mahali panapoibiwa Alafu shaka mkamwekea mtu fulani kwamba huyu kwa sababu ana mazoea kuja hapa itakuwa ni yeye tu aliochukua, hakuna mwingine.
Ndio. Ndio.
Hatima yake akapatikana mtu mwingine ndio aliochukua na siye yule mliomtilia mashaka. Hivi unafikiri yule atajisikiaje? Patakuwa na amani kweli hapa? Kwa vyovyote vile, bwana shemeji, hili jambo lazima litazaa chuki kwa anayehisi na anayehisiwa, lazima kutatokea mifarakano.
Sawa, nimekuelewa vizuri sana, lakini bwana Kofi, liache tulimalize hivyo hivyo, na namuomba Mwenyezi Mungu hayo hayatatokea.
Mama, tumekuita tena kwa mara nyingine, mimi na shangazi yako. Neno ni lile lile. Hivi kweli una uhakika kwamba huyu mtoto ni wa kwetu? Huyu mtoto ni wa Masudi? Kuwa muwazi mama, kwa sababu lisije likatokea baya ukaje ukalalamika. Au uongo hivi?
Wifi yangu kweli swadakta, maneno yako kuntu. Yaani hata marehemu pia walopita sijaona dalili ya yule mtoto. Yaani hakuna kigezo chochote. Hata alama.
Kwa upendo mwanangu, kwa sababu yani vipengele vyote vya Masudi havimo kwa mtoto wako. Masudi nimemzaa mimi, ninamjua mwanzo mwisho. Na nimemuuliza pia shangazi yako kwamba labda upande wa kwa mama wa kwa babake kipo kile kitu chochote kile, asema hamna. Mtoto ni tofauti na familia yetu, ya kwa mama wala ya kwa baba. Sasa tunaomba uwe muwazi, na mtoto wa kike ukiambiwa usikie na watu wazima, maana Waswahili wanakwambia asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hatupendi atokee haya.
Yaani nyinyi wanawake mna maneno sana nyinyi. Nyinyi wanawake mna maneno tena mna maneno. Hivi niwaambie mara ngapi mpaka mjue kwamba ule mtoto ni wenu? Au hicho mnachokitafuta kikubwa mno hasa kwangu mimi ni kipi?
Tumekuuliza tu lakini mwanangu.
Mama, ulivyomweka tumboni huyo mwana wa Masudi miezi 9, na hivyo vidodoso ambavyo unasema kwamba wewe kwenye tumbo lako ukiangalia katika ukoo wako wewe kwa upande wenu havipo, basi na mimi ndivyo nilivyomweka mwanangu tumboni miezi 9. Sasa hivyo unavyovitafuta mama, pengine vyatoka kwenye ukoo wetu mimi hapa. Wewe unajuaje? Mbona wewe mtoto wako katoa vidodoso kutoka kwenye tumbo lako? Cha ajabu nini mimi mtoto wangu kutoa vidodoso kutoka kwenye tumbo langu kwenye ukoo wetu? Kama si kwamba nyinyi kuna vitu mnavyovichokoa chokoa mkavichimba chimba hivyo mnavyotaka kuvijua, sijui ni vitu gani.
Mama Sau mwanangu, mtu akikwambia anakupenda. Sisi tumekuita hapa kwa maana ndio maana tunakuita na kukusisitiza, kukuuliza. Huwezi jua mwanangu nini kitakuja kutokea, ndio maana tunakuita kwanza tunakubembeleza kitu gani kama
hicho kinachotokea labda mwataka mkifanye nyinyi hapo kwa visingizio vyenu visivyokuwa na kichwa na miguu. Nasema hivi, mnikome mtoto wa mwenzenu, tena mnitue. Mmenianza kunichokonoa. Nimeongea na wewe shangazi, nikaongea na mama, mambo ni haya haya. Hayaishi kila siku mwaniuliza mambo hayo. Mwataka nini kama sio kunijua undani wangu ulivyo? Sasa nyinyi mlitaka kujua undani wangu ulivyo, basi huu ndivyo ulivyo undani wangu. Sitaki maneno na watu wazima nyie. Kwanza wewe pia hapo ulipo huna utu uzima wowote wewe hapo. Wewe pia chochote waweza kufanya kunisakama sakama tu mimi mwenzio. Una utu uzima gani wewe wa kuzidi kunisema sema kila saa maneno asiyoisha kila siku? Tena mnitue na mnikome. Sitaki mimi umbea umbea.
Kumbe mtoto hana adabu. Ukumbuke kuna mizimu mama. Hey, huyu mwana ni ndeme. Unajua ndeme?
Tena ya choroko. Maana hata ikifanywa nini haiivi wifi yangu. Mbona Masudi katuletea kizaazaa mara hii? Mbona Masudi katoka hapa mtoto wetu kenda kutuletea kizaazaa hivi?
Sijui kamtoa dunia gani?
Wanalelewa kuna wazazi wao, wale wazazi wanavyojua wao. Hawakujua kumfundisha kwamba Masudi wazazi wake ni wazazi wako.
Ha! Mama, ukisikia watoto walioshindikana ndio hawa.
Hivi mamako ananichukia sana mimi. Ananichukia sana eh? Anafikia tu kunisingizia mavitu ambayo hayana kichwa wala miguu, sababu zisizoeleweka, ili mradi tu mimi kunitia ubaya usio kwa lazima.
Sasa hebu kaa basi kidogo tuzungumze.
Siwezi kukaa mimi hapa tena, nataka nirudi nilikotoka. Siwezi kukaa na mamako na shangazi yako, siwezi. Wana maneno ambayo hayana kichwa na miguu, kunitafutia sababu zisizokuwa na maana, zisizokuwa na yani sielewi. Siwezi kukaa nao.